Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Vya kawaida. Lakini kuna siku usiku nimeamka kama mida ya saa 8:30 hivi, huyu msichana nikamwona anainuka anaenda chooni. Nilivyomuona anaenda chooni na mimi nikamfuata. Nilivyomuona ameshaingia chooni sasa na mimi nikamfuata. Nilipofika kule, cha kwanza nilichokikuta sikumkuta yeye. Nikakuta zile nguo ambazo alikuwa amevaa kazitundika mlangoni. Sasa nikaogopa, lakini roho ikanipa nenda nyuma ya nyumba. Nikaenda nyuma ya nyumba sikumkuta. Nikazunguka getini sikumkuta, nikaogopa, nikakimbia mbio mpaka chumbani. Nikaenda nikarudisha mlango vile vile, nikaingia kwenye godoro nikalala. Huyu msichana asubuhi nilivyo, yani mpaka nimeamka nikamkuta ndani. Lakini muda mrefu kama masaa 2 nilikaa sijamuona msichana, lakini usingizi ukanipitia. Asubuhi nikamkuta ndani. Nilivyomkuta ndani ile wameshafanya kazi zao na nini, na mimi nikatoka uani, nikamwambia unachokifanya sio kizuri. Ulienda wapi jana? Umeona msichana hataki kujibu, amekaa kimya ananiangalia. Nikamwambia unachokifanya nishakijua ni siku nyingi, lakini leo nataka wewe uniambie ukweli, uniambie siri uliokupo nayo ni nini, una madhumuni gani na mimi? Basi siku ya kwanza nimemuuliza akakataa. Siku ya pili nimemuuliza, siku ya tatu nikawafukuza watoto wote nje ya geti, nikamuita, njoo niambie matatizo yako. Akachukua kama masaa 3 anajiuliza. Umeona? Masaa 3. Akaniambia, dada, ni kweli mimi mchawi kama ulivyodhania. Lakini dada, naomba nisamee, wewe una mapenzi na mimi ndio maana nimeamua kukwambia. Lakini wenyewe hawataki mimi niseme. Umeona? Nikampeleka kwenye maombezi. Huko kwenye maombezi akaropoka mengi sana. Tunamuua mtoto wake wa kwanza, mimi na watoto watatu. Tunamuua mtoto wake wa kwanza tarehe 10. Huyu mtoto wa pili ambaye ni mchanga mwenye miezi 8 wanamuua akishamaliza yule. Mtoto huyu alikuwa anaharisha kijani, yule mwingine kama aelewi elewi, kuna muda kama akiamka asubuhi anaanza kucharuka, alafu anakaa. Anawaza, mtoto wa miaka 8 anawaza, afu anaanza kucharuka tena. Nikajua hapa kuna jambo. Yule wa katikati yule ambaye ni miaka 5, namuona hali yake ya kawaida tu, nikashindwa kama mzazi la kufanya. Niliposikia anasema hivyo nimechanganyikiwa. Umeona? Nikampeleka kanisani. Kabla ya kufika kanisani, watu wa mtaani kwetu kuna kama vikao vinakuwa vinafanyika. Nikaenda, jamani, naombeni mnisaidie huyu msichana. Akahadisia kila kitu, ndio ile video ambayo imelike. Wakamwambia lala hapa hapa kanisani. Asubuhi yake akarudi, akawa na mtu akamrudisha. Basi ndo tunaendelea sasa hivi kufanya visomo na visomo na visomo. Nimemwambia sema ukweli, si hivyo itakuja kuwa mbaya kwako na familia yako. Sema ukweli wote. Ndo anasema dada, mimi nasema ukweli na niko tayari, nahitaji msaada. Anaweza kunitoa uchawi aje anitoe, mimi niko tayari, mimi ni mdogo, nalazimishwa na mama yangu. Basi ndo hivyo mpaka sasa hivi ndo hivi tunahangaika.
Kwa hiyo una mpango wa kumrudisha?
Yaani hapa ndo nilikuwa nimekuiteni nyinyi ili mimi nimalize ili swala langu nimrudishe, kwa sababu ni mtoto wa watu. Au akapotea kimazingara sisi hatujui. Yaani mimi nasikia wanakuwaga wanapotea. Lakini sasa ndo sijawahi kuona, na sasa isije kanitokea na hiyo ikawa ni mtihani sasa. Nafanya kazi vizuri. Kama anajirudi fulani na kama anataka kuniambia kitu lakini kina sita. Mimi nilivyomgundua ndo nikamlazimisha, nikamwambia kama watatuua watatuua sisi sote, kwa sababu mimi nitakuwa nimejua siri yako. Yaani kama huyu mdogo akishaenda naye huko anasema namnywesha mavitu ya kijani, yani yamekorogwa korogwa, kwa sababu huyu mdogo hawezi kula yale matakataka, kwa hiyo anayachuja, afu anamnywesha, anapewa yeye, wanamsimamia, anakunywa. Yule wa katikati anapewa damu anywe. Yule wa kwanza ndo anawekwa kwenye kikundi sasa cha watu katikati, wanamkaba huku wanamnywesha huku wanampiga.
Nilipata na mkojo ghafla, nikatoka nje, nikaenda chooni, nilikutana nao kwanza mlangoni, wakanishika mikononi na wakanipaka madawa, nikaenda chooni, wakanipa nguo nikavaa, nikajikuta nishaingia ndani, nishachukua watoto, nishaondoka. Tukapanda ile nyoka, ndio tukaondoka, tukafika kule, wakanipa damu ninywe, na yule mdogo Chinu nikampa akanywa na yeye, wakanikorogea wakachujia na ni maji ya kijani, nikamnywesha huyo mdogo sana.
Hao watu nawajua? Akina nani?
Na ni baba mkubwa wangu na bibi yangu na babu yangu na mama yangu.
Mnapandaga nini?
Nyoka kubwa na mabawa.
Kwa mnaendaga wapi?
Huko nchi za nje, kama huko Mwanza, Arusha huko ndio waga tunaenda.
Kwa mkifika huko mnafanyaje?
Ndio hivyo wanatunywesha.
Hapo mnarudije nyumbani sasa?
Wanatuleta wenyewe, alafu naenda kuvaa zile nguo za kawaida, wanakuwa washanitoa vile vidawa, narudi kama kawaida tu nyumbani na watoto. Na wenyewe watoto wanarudisha wenyewe, mimi huko bado niko kule. Wanarudisha kwanza watoto, afu ndo wananirudisha mimi. Alafu narudi ndani kulala.
Nafungua mlango naingia ndani. Ile siku dada imwambia ukweli tu, vilinitesa sana. Hadi dada akaenda kuomba msaada kwa majirani. Hapa nasikia kitu kinakuja kinachoma kama vile kimti hivi kinakuja kinanisokomeza hapa, sababu dada imwambia ukweli.
Kwa tangu useme hivi, tangu umemwelezea kwamba mimi hivi hivi, wanakuja tena wanakufuata siku mbili hizi?
Sizikaliwi. Hawezi kunichukua sababu nikopo nishaenda kuomba mchungaji ananiambia wewe nenda, hawatakufuata tena, utakuwa tu wanahangaika pale uani basi, hawatakufuata tena.
Kwa hiyo hawajakufuata. Wewe ni Muislamu?
Eh. Sababu mimi sijai kuua hata nyumbani kwapo nakaa na mama yangu. Dada
Kutoka hivi kama hivi kuwachukua watoto kutoka nao kwenda huko kwenye kunywa damu, mara ngapi umeenda nao?
Kama wiki 3 hivi.
Mfululizo zote?
Eh. Mama ndo hivyo nichanja dawa na ndo akaanza kunihadisia eti baba yake alivyokuwa bado yuko hai eti alikuwa ni hatari sana. Nikamuuliza hatari kwa nini? Eti kwa wachawi, kwa uchawi. Mama yangu ndo anasema eti tarehe 10 bado hajaenda Kigoma na bibi yake. Eti Aimala amekufa, akishakufa eti mimi ndo nitaona mafanikio yangu.
Kumuua huyo mtoto wa dada?
Eh, ndo mara ya kwanza yangu kuua.
Umeongea naye kwenye simu au amekujia kiuchawi?
Kiuchawi, kwenye simu, mimi sina simu.
Alafu
Alafu nikishamuua mimi hapa na dada, mimi nitasema dada, mimi nataka kuondoka, kama dada akiapuuzia, mimi dada nataka kuondoka nyumbani. Kwa hiyo dada achukue nauli, ananiambia haya Hadija nenda, lakini utarudi. Alafu na mimi nijibu huyo mtoto wenyewe amchukue kule, alafu mimi niondoke. Si kama vile wanavyonyesha dawa. Sasa mimi sijamuuliza sababu gani wanamchukua. Nataka tu matatizo yote akiisha, dada nitafute sehemu nzuri ya kufanya kazi, hata kama tatizo likinitokea huko nini na sehemu ya kukimbilia, najua na ndugu zangu na mimi huku Dar es Salaam. Kama dada hapo, dada mwenyewe namshukuru sana. Ningekuwa ni sehemu nyingine ningekuwa sasa nishakufa. Hata hivyo ana moyo. Awe na huruma na kila binadamu, Mwenyezi Mungu ndo atamlipa.
Ila kurudi kwenu?
Mimi nikirudi mama yangu ataniua, sababu atajua nishaharibia mambo yao yote mengi. Atajua nishatolea siri nyingi sana. Kwa hiyo nikienda kule nikianza kuhadisia kule nyumbani, siku ile nyumbani atagundulika, kila mtu atamkataa. Atarudi kwao kijijini na yeye hataki kurudi. Anataka endelee kukaa hapo hapo. Ndio kama hivyo nilivyokuwa.
Sasa utafanyaje? Kwa sababu dada anaogopa. Na anaogopa sasa watoto wake, anakuogopa na wewe.
Basi mimi nitaongea na baba yangu, nikishaongea na baba yangu, mimi nitamwambia baba nipe nani hii namba ya shangazi wa Mwanza. Akishanipa mimi nitaongea na shangazi, si baba ndo ndugu yake. Wataongea naye huko afu mimi anikatie tiketi ya kwenda Mwanza kwa shangazi. Na baba yangu mdogo ni shehe, anaweza kanisaidia na madawa yake.
Haya, msikilize hapa tena, msikilize kwa makini. Yaani iko hivi, hapa kwetu kuna familia, yaani kuna baba na mama wana mtoto mmoja wa mwaka na miezi 9, alafu wana house girl. Kwa hiyo baba na mama wanapoenda kazini, mtoto anabaki na house girl. Sasa huyo mtoto kila siku anakuwa anaumwa tu vipele vipele nini, wanampaka dawa, wanaenda hospitali wanapima, labda allergy, unajua ni watoto tu wanakuwa na vidonda. Sawa. Sasa ikaenda ikaenda, mama akasema kuna dokta fulani hivi anaitwaga Dr. Sefi, yeye anahusikaga na mambo yuko kwenye vitengo vya ukimwi. Yule mama akaamua ampigie yule dokta, akaambia Dr. Sefi uko ofisini? Akaambia ya, niko ofisini. Akaambia nakuja. Akaambia poa. Basi huu mwenzangu mpaka pale, fika pale, shoga yangu na mimi nikiwepo, aliniambia nimsindikize. Basi fika mpaka pale, akamwambia Dr. Sefi, mimi mwanangu huyu hapa anaumwa, yani kila siku vipele vipele, simuelewi, labda nisaidie. Akaambia yule dokta, akaambia unaruhusu nimpime mwanao nani? Sababu yule dokta alisema yeye alipomuona tu, yani akahisi, akaambia unaruhusu nimpime mwanao HIV? Akaambia it's okay, nipime. Umeona? Sawa. Baada ya hapo akampigia mume wake simu. Baada ya dokta kumshauri akamwambia unaweza ukaja na unaweza ukampigia mume wako simu. Basi akampigia mume wake simu, akaja. Mume wake alipokuja, tumekaa pale tunasubiri kusubiri, akachukua vipimo, mama akachukua vipimo na baba akachukua vipimo. Tumekaa kaa, dokta anakuja anaambia, jamani, wewe na yaani nyie mko salama, ila huyu mtoto wenu ana HIV. He, shoo, he, nilihisi miguu inataka kupagana. Mimi nilishangaa. Nikaanza sasa mimi nikaanza kushangaa. Huyu mtoto anakuwaje na HIV hapo wazazi hawana HIV? Umeona?
Mwanani yule dokta akaambiaje, huyu mtoto mnaishije nyumbani? Akasema sisi tunaishi na msichana wa kazi, tunapoenda kazini mtoto tunamwacha na msichana wa kazi. Akaambia hebu mwangalie, labda alishawahi kuingiliwa. Wakamwangalia tena kumpima kama ameshawahi labda kuingiliwa nini, akaambia hapana. Dokta akashauri, hebu naombeni mkamchukua huyu msichana aje. Ndani ya dakika 40, sawa, gari imetoka Mnazi Mmoja, sawa, mpaka Tabata. Msichana wa kazi alikuwa ameshafuatwa na kuletwa. Kwanza msichana wa kazi akaja pale akapimwa. Msichana wa kazi haelewi nini, akasema tumekuja kupima. Msichana wa kazi amefika pale akapimwa ukimwi. Msichana wa kazi kupimwa ukimwi anakutwa nao. Yule mama alikuwa anatamani amrukie, lakini yule dokta akamwambia hapana, usifanye hivyo, cha kukusaidia huyu dada aanzishwe dozi. Yule dada anaulizwa hivi vipi, wewe ulikuwa unajua kama umeathirika? Yule akaambia hapana, mimi sijui. Akaambia huyu mtoto amepimwa, amekutwa na virusi na wewe ndio unashindaga naye, baba na mama hawana virusi, imekuwaje? Kuna kitu gani mnashiaga na huyu mtoto, unamfinyaga labda hivi? Akaambia hapana, mnashiaga labda mswaki. Akaambia yeye mtoto waga analiliaga mswaki wangu nampa. Jamani, yule mama alichoka, yaani hivi ninavyoongea mpaka natamani kulia. Yule mama alichoka, alilia, dada ni amelia. Yaani sasa niwaambie, baba mtu alimshika yule msichana, alimkata kofi. Dokta ikabidi amchukue yule msichana, akamwambia msifanye hivyo, msameheni tu kwa sababu hajui. Dokta akasema lakini na nyie pia mmekosea, mtakuwa mnunulie mtoto wenu mswaki, kwa sababu watoto sasa hivi akishaota tu meno mawili anataka mswaki. Basi ikabidi waanze dozi. Hivi ninavyowaambia, huyu mama anakatwa analia, hana hata nguvu. Please walema, hebu naomba tu tunapima wasichana tunaoajili afya kwanza kabla ya yote. Hali ni tete. Imagine mtoto wa mwaka 1 na miezi 9 anaanza kunywa dozi, baba na mama ni wazee. Hivi ukiwa unamwangalia mtoto si utakuwa unalia kila siku?
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.